Kimsingi tuendelee kukushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Kwa upande wa Facebook ambako mmeendelea kututafuta kila siku kupitia East Africa Television mabano EATV kwenye ile akaunti ambayo ina zaidi ya wafuasi milioni 1.9, lakini pia kupitia ile akaunti ya East Africa Radio akaunti ambayo ina zaidi ya wafuasi 400,000.7, lakini pia kwa upande wa Twitter wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia @EA Radio FM, lakini pia kupitia @EastAfricaTV. Kikubwa ni mwendelezo wa kuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kupitia www.eatv.tv, na mimi naitwa Sangu Joseph. Na machache kati mengi ambayo tumekuwekea siku ya leo hii ni kwamba kama ambavyo nafahamu, wiki iliyopita kulimalizika kwa mkutano 13 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na siku moja kabla ya kufungwa kwa bunge hili, Spika Job Ndugai alifunguka kwa kutaja orodha ya wabunge ambao aliwataja kama wabunge wana mahudhurio hafifu sana bungeni mwao ndani ya bunge lake, lakini pia akatishia huenda akapeleka yale majina kwa viongozi wao wa chama, lakini pia kuwachukulia adhabu kwa maana ya kwenda kuwashtaki kwa wananchi ambao waliwapigia kura. Vita ile haikuishia pale, Lema alifunguka, Ndugai akajibu, na leo tena Ndugai ameenda mbali zaidi na Lema akabahatika tena kumjibu. Unahitaji kujua kitu gani ambacho wamevutana shati kati ya watu wawili, basi sehemu sahihi ni kule kule, ni www.eatv.tv. Lakini ukitoa issue ya Lema pamoja na Spika Ndugai, kama ambavyo nafahamu swala la ulipaji wa nauli hapa Tanzania, wewe unaposafiri kutoka umbali mmoja kwenda umbali mwingine lazima utalipa nauli. Sasa hichi kitendo cha ulipaji wa nauli kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimetajwa kwamba kinamkera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Dr. John Pombe Magufuli. Unaona? Kwa hiyo leo hii waziri mkuu amefunguka ni kwa namna gani ambavyo waziri mkuu ama kwa namna gani ambavyo Rais Magufuli amekuwa akikerwa sana na hii tabia. Cha kufanya kujua ni kwa namna gani huwa anakerwa na kwa namna gani ambavyo amejipanga kuchukulia hatua kuhusiana na hili swala, basi sehemu sahihi ni kule kule, ni www.eatv.tv. Lakini tukisalia hapo hapo, kumekuwa na sintofahamu kubwa ama kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya timu ya taifa kupoteza jana kwenye ule mchezo dhidi ya Lesotho na kupelekea kama kutupa nafasi finyu hivi kuelekea kwenye kufuzu kwa michuano ya mataifa Afrika AFCON kule 2019 nchini Kameruni. Kumekuwa na clip ambayo inatambaa sana mtandaoni ikimwonyesha Rais Magufuli akiwatolea povu wale viongozi wa TFF pamoja na waziri akiwaambia kwamba fedha hizi mtazitapika. Lakini Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amefunguka ni kwa namna gani ambavyo watazitapika zile milioni 50 ambazo Rais Magufuli aliwapatia. Basi kupata namna gani ambavyo Waziri Mwakyembe ameahidi atazitapika hizo pesa, basi tembelea www.eatv.tv. Lakini tukisalia hapo kwenye timu ya taifa, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amewachagulia adhabu wale vijana wetu ambao walienda kule Lesotho na kufanikiwa kupoteza ule mchezo ambao umetufanya tuwe na nafasi finyu sana ya kuelekea michuano ya AFCON mwaka 2019. Basi sehemu sahihi ama kuendelea kupata namna kitu adhabu ambayo Mheshimiwa Jokate amechagua kwa vijana wale wetu, kwa wachezaji wetu, basi tembelea www.eatv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy.